So mara ya kwanza naona tangazo nasema, "Hey, asante," umeona, yani Yes.
Ameingia kwenye familia. Okay. Unahisi ni kwa nini wasanii wa kike wanakuwa hawazipati hizi nafasi sana kama ambavyo imekuwa kwa upande wa wasanii wa kiume, hasa kwenye upande wa wasanii wa muziki? Tumeona balozi ameenda kwa Nandy sana, Zuchu sana.
Mi naona unawaonea kwa sababu wasanii wa kike ambao tuko nao Tanzania wamekuwa wakifanya vizuri, na sio wasanii tu, hata socialites, hata waigizaji wamekuwa wakifanya vizuri. Wema Sepetu nimeona jana tu ameingia kwenye brand mpya, Hamisa Mobetto, kama ulivyosema Nandy, lakini vile vile Maua Sama na endorsement vyake na namna yake. Mi naona na Zuchu sasa hivi, so mi naona tumekuwa tukijaribu. Tukumbuke kwamba wasanii nchini Tanzania wa kike bado ni wachache na wanakuja, so maybe unaweza ukawaona kwa uchache kwenye endorsement, lakini it doesn't mean hawapo au haimaanishi hawajaanza kuwepo. So tuendelee kuwategemea zaidi na zaidi, yeah.
Una feel vipi kama influencer kufanya nao kazi pia Infinix?
Na feel vizuri, asante kwa Infinix kwa sababu hii ni mara ya nne kufanya nayo kazi, lakini pia hii ni simu yangu ya tatu kuitangaza, ambayo ni Infinix Note 12 VIP.
Okay.
Nashukuru kwa fursa kama hii. Naamini Infinix ni brand ambayo inawakilisha sana vijana na mimi nawakilisha vijana, so always wananiona kama alivyokuwa naongea pale kwenye stage kwamba wanaongelea smart, fast na ni vitu ambavyo mimi ninavyo, Zuchu anavyo na vijana wengi tuko hivyo. So I feel really good kupata nafasi hiyo tena na tena na tena. Ni kitu cha kumshukuru Mungu, sio kitu cha kawaida.
Watoe hofu wadada ambao wanaogopa labda kuhusiana na masuala ya kamera, zile filters na vitu vingine kwenye simu ya Infinix ya sasa hivi.
Hapana, yani iko vizuri. We, iko vizuri. Sijui embu naombeni simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Nataka nionyeshe, embu ngoja nionyeshe leo mchana nilikuwa najipiga picha mwenyewe hapo.
Okay.
Ilikuwa hatari. Ilikuwa hatari. Yani hapana.
Hebu tuonyeshe, usije ukasema oh, kuna ujanja ujanja mwingi, labda kuna vitu vya kuongeza.
Hapana. Hii simu kamera yake ni ya kinyama sana. Alafu ina ile element ya beauty ambayo unaamua kwamba picha yako iwe namna gani, namna gani fulani, umeona?
Na uzuri kiasi gani. Okay.
So hata leo usiku unaweza kuona kwenye event nilikuwa napiga picha. Kwa hiyo ni simu fulani hivi kiukweli. Alafu nimependa sana ile, umeona hii mchana nilikuwa napiga picha na edit tu mumu, naweka vifilter coffee, Yani umeona hizo picha za kinyama ambazo nilikuwa napiga leo.
Yeah, ina features nyingi sana.
So ni simu ambayo of course inamfahamu dada yoyote, ni quality. Alafu yani nimependa pia, umeona nimedownload FIFA Mobile. Yani unaweza kucheza FIFA humu, umeona.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia
Kwa hiyo kwenye FIFA Mobile hapa sasa hivi hamna internet, lakini yani umeona screen ambapo unaiona game.
internet, yes. Yeah, kubwa na
So yes, so hata kwa games yani this is the perfect phone honestly.
sawa sawa.
Yani najisikia vizuri kufanyia kazi Infinix kwa sababu mara nyingi najiona kama nafanya kitu ambacho nakipenda. Yani simu zao mimi mwenyewe nazipenda kwa sababu ni nzuri, yeah.
Tunamfahamu Meena kama pia mfanyabiashara, ukiachilia mbali utangazaji, unafanya biashara ya vipodozi. Hii haijakushawishi kufanya kazi na Infinix na wewe ukafikiria kufanya biashara ya simu?
Sijafikiria kufanya biashara ya simu. Mimi naamini kila mtu anatakiwa afanye kitu kinachotoka moyoni. Mambo ya kukurupuka kwa sababu fulani anafanya ukafanya, mimi siaminiki kwenye hicho kitu. Hata watu wengi wananiambiaga labda media, kwa nini usianzishe media kama IOTV sijui nini? It's just, inabidi ije kutoka ndani yangu, isiwe kwamba kwa sababu fulani amefanya ndo na mimi nifanye, kwa sababu naweza nikaenda kufeli.
Sawa sawa.
So naamini sana kwenye vitu kutoka moyoni, yeah.
Ni biashara gani ambayo nyingine Meena anashawishika kuifanya sasa hivi?
Baadaye siwezi kutaja, lakini baadaye ipo biashara ambayo nashawishika kufanya ambayo watu wataiona insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sasa ni cosmetics na nguo. Iko brand nyingine naitengeneza insha Allah Mungu akinijalia. Tunapambana vijana mjini hapa tupate angalau chochote, si ndio?
Okay. Tuende kwenye kumalizia. Zamani ulikuwa ukionekana sana na Millard Ayo mkifanya kazi pamoja, na baadaye ikaonekana kama kulitokea mabadiliko fulani, watu hawakujua nini ambacho kilitokea, wakahisi labda kuna Meena Ally alizingua hivi au Millard Ayo alizingua. Nini kilitokea mpaka mkaachanishwa kufanya kazi na Millard Ayo afu akawekwa Frida Amani?
Hapana, mabadiliko hayamaanishi kuna mtu yoyote kazingua au kuna mtu yoyote kuna ugomvi au kuna nini. Mabadiliko ni jambo zuri. Mabadiliko inamaanisha kuna mtu ana elevate, anakwenda mbali zaidi. That's what it means. Ama kuna sehemu ambayo tumeona huyu winga tunaweza mchezesha hapa akacheza vizuri zaidi kwa mujibu wa watu wengine. So hakukuwa na kitu kilichotokea. Ofisi tu iliona kwamba na fit sehemu nyingine kwa muda ule and sikuwa na la kukataa. I was like, yeah, you know what, let's give it a try, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujaribu, napenda kujifunza, napenda kuona vitu vipya. Kama kitu nimeshakiweza nataka nijue na ambacho sikiwezi. So it was a good opportunity for me Kuweza kujifunza zaidi, lakini everything is good. Hakuna yani, hamna tatizo, hamna shida yoyote yani.
Kutokea chochote. Una wish pia ofisi iseme mrudi pamoja, muwe kama combination zamani mfanye kazi, au sasa hivi mpeane muda hivi?
Okay, hatujaachana. Hatujaachana kwa sababu Millard ni rafiki yangu na tunafanya kazi nyingi pamoja bado, umeona?
Okay.
So tuko tu hapo, tuko tu kwenye urafiki, tuko kwenye kazi na bado tuko kwenye media moja.
Okay.
Kusema na wish siwezi ongea kwa sababu na wish vitu vingi, lakini nikianza kuvitaja hapa naweza nikaharibu wish zangu.
Sawa sawa.
Lakini tuko pamoja yani, we're good and wote tuko close, everything is perfect. Na hatujaachana, yuko ananisupport, tuko pamoja. Sio hatujaachana, msiende kunikoti mimi na hajaachana, sio ya mahusiano.
Anakuja kusupport biashara, mnawasiliana.
Hapana. Biashara ni rafiki yangu, tunafanya kazi jengo moja, tunafanya biashara na vitu vingine pamoja. Kwa hiyo tuko bado, yani hakuna shida.
Watu wanauliza mtaani pia ukweli kuhusiana na Barbara Hassan. Sasa hivi kama amekuwa kuna muda mrefu hasikiki, watu wanajiuliza ni kweli ya uzazi au hayupo Clouds, kwa sababu ni mwanafamilia. Ongelea hili pia.
Ya Ngoswe aachiwe Ngoswe, ya Barbara Hassan aachiwe Barbara Hassan. Mimi na hali najuaje?
Mnaingia ofisini mnakutana mara mbili mara tatu.
Ya Ngoswe ni ya Ngoswe, atafutwe ahojiwe. Kwa nini mwanioji mimi? Kwa nini mwanioji mimi?
Mpate Ngoswe mwenyewe.
Ngoswe mwenyewe mumuulize vipi, mimi najuaje?
Okay.
Mimi ni mtu ambaye mimi mambo mengi sijui kusema ukweli. Niko tu yani, niko tu na hii line moja hiyo, ndio hivyo tu.
Sawa.
Yeah.
Taarifa za rafiki yako wa karibu Frida Amani, meneja wake kuweka wazi kwamba yeye na Mayunga kuna mahusiano ambayo hayaelewi. Umelikuta pia?
Anatania nani Frank huyo? Mpuzi tu anatania, hana mahusiano yote.
Okay, wanafanya tu kazi.
Wanafanya ni marafiki wa karibu sana, lakini hamna kitu. Wote ni washikaji zangu najua. Wewe Frank usimsikilize, mbulula yule.
Sawa.
Hamna kitu.
Cha kumalizia.
Cha kumalizia, thank you for this interview. Asanteni kwa kuja hapa. Asante kwa kila mtu ambaye ananitazama ameona jina la Meena Ally akaclick kuangalia hii interview. Nawashukuru sana, support yenu inasababisha tuende mbali na inshallah kwa pamoja tutafika. Naamini vijana wenzangu wakiona vijana wenzao wanafanya makubwa na wao watakuwa inspired kuliko wakiona wazee wanafanya makubwa. So nathibitisha na hakikisha nitaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi ili muendelee kuona, ili kila mtu anayekata tamaa popote alipo imjie akilini, mbona mimi nakata tamaa bwana, ukata tamaa kitu gani? So I hope to create a generation, naomba Mungu niweze kutengeneza generation ambayo iko active inapambana kama ya kwangu, na najua ipo mtaani, and I want you to know tuko pamoja yani, na usikate tamaa, labda leo sio siku yako, kesho inaweza kuwa.
Sawa. Nyimbo gani haikauki kwenye playlist ya Meena kutoka kwa Zuchu?
Hey, it's your smile for me, hello, when you wake up in the morning. Napenda nyimbo nyingi za Zuchu.
Okay.
I love her music and mara nyingi nikisikiza muziki wake pia sometimes nasikia kuna kionjo, kwa sababu nimekulia pwani, kwa hiyo kuna kionjo fulani unakipata cha nyumbani kwa mbali, anajifanya kama hajapita hivi lakini kapita, and I really appreciate that.
Vionjo vya nyumbani. Okay.
Yeah.